Ya Yanga dhidi ya Azam kumalizika na Azam kuondoka na ushindi kwa kuingia katika hatua ya fainali. Mashabiki wa Simba nao wameanza kununua tiketi na kuingia katika uwanja kwa ajili ya kushuhudia hatua ya nusu fainali, mchezo wa pili, mchezo utakaochezwa majira ya saa 2:15 ni Simba dhidi ya Namungo. Niko na mashabiki wa Simba, baada ya Yanga kupoteza, wanafuraha kiasi gani na wao wanajipanga kiasi gani kuelekea katika mchezo huo? Mambo vipi?
Mambo poa.
Mbona unafurahi sana?
Nafurahi sana kuangalia mnyama anapofanya yake. Sio? Mnyama anachukua kombe la Mapinduzi kama kawaida.
Lakini mnakwenda kucheza na Namungo, unajihakikishia vipi ushindi?
Tuwagishi kitu. Namungo mtoto mdogo tu, kama tunafanya zoezi tu pale sasa hivi. Tunafanya mazoezi na vijana wenzetu nini na Mungu tunawaua.
Alafu nani Yanga amepoteza leo, umezisikia hizo taarifa au ulikuwa huna?
Yanga amepoteza sababu Yanga hajui kitu. Yanga mtoto mdogo tu. Yanga mtoto mdogo sana.
Lakini amepoteza kwa matuta.
Japo kama lakini sio wameonyesha kwamba hawana issue, wameonyesha wametawaliwa tangu mwanzo mpaka mwisho. Hawana maneno.
Sasa
Bora tufungwe na Namungo kuliko Yanga.
Kwa nini?
Yanga wa
Au kwa sababu ni mtani watawasema sana.
jeuri ni wajeuri. Bora tufunge Namungo au tumfunge Namungo, tufungwe na Azam.
Lakini
Haijalishi, sio kwa Yanga. Asante.
Nasemaje? Yaani leo anakufa mtu nne, anakufa mtu nne. Yanga walikuwa kwa kimataifa, lakini bado hapa Tanzania hii namaliza bado hapa Tanzania, lakini wao wote wanajua wameenda kimataifa.
haya bana. Asante. Yes, hizo ni mbwembwe za mashabiki wa Simba kuelekea mchezo wa pili wa nusu fainali kati ya Namungo dhidi ya Simba katika uwanja wa Amani. Mimi ni Sports Lady Diana Songa, nyuma ya kamera yuko Jumanne. Lakini usikose, endelea kusubscribe channel yetu ya BoiPlus TV na Boy Plus Media kwa upande wa Instagram.